Yangu.
Look at that. Look at that psalm.
Angalia hiyo Zaburi.
David is looking for words that fit in the situation that he's in.
Daudi anatafuta maneno ambayo inaingiana na hali aliyomo ndani, na bado anamsifu Mungu.
And he's praising God for the is the name of the Lord. There is also an example of another praise.
Amen. Kuna pia mfano wa sifa ingine
When the Israelites were coming out of what? When they were coming out of Egypt, and Miriam took a tambourine.
wakati wa Israeli walikuwa wanatoka Misri, na Miriam akachukua tambourine
Oh my God, and he began singing a song.
akaanza kuimba wimbo.
Let me tell you, God can give you a song in a situation that you are in.
Nikwambie, Mungu anaweza kupa wimbo katika hali ndani, wimbo mpya,
A new song, just to praise him at that hour.
kumsifu tu kwa hiyo wakati,
Concerning the situation you are passing through.
kuhusu hiyo hali unayoipitia.
There are times I go in the office and I just realize I am singing a new song.
Kuna wakati naingia ofisini, ninagundua ninaimba wimbo mpya,
And I will sing it the whole day.
na nitaimba siku nzima,
And when it comes to the next day, I have forgotten it.
na kesho yake nikikuja nimesahau hiyo wimbo.
Even if I try to remember, it is not coming.
Hata nikijaribu kuikumbuka haiwezi kuja.
Even if I record, next day when I sing it,
Hata nikiweka kwa simu siku vizuri vile ilienda jana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praising God.
Kumsifu Mungu.
Miriam took a tambourine and he sang to God.
Miriamu akachukua tambourine akamwimbia Mungu, akasema,
And he said, who is like unto you, Lord?
ni nani kama wewe Bwana?
Who is unto you, O God, among the gods?
Ni nani wa kulinganisha na wewe katikati ya miungu?
Who is like thee, O glorious God?
Nani kama wewe, E Mungu wa utukufu?
You are glorious in holiness.
Wewe ni uko na utukufu kwa utakatifu.
You are faithful in praises, doing wonders.
Wewe ni mwaminifu katika sifa, kutenda makuu.
And Miriam was exalting and praising God for the victory that he gave to them.
Miriamu alikuwa anamtukuza Mungu kwa ushindi aliyowapa.
They had never seen a wonder like what they had seen.
Hajawahi ona muujiza kama vile alikuwa ameona.
God making a way inside the Red Sea.
Bwana akufanya njia katikati ya bahari ya Shamu,
And he says, you are glorious, doing wonders.
akasema wewe ni wa utukufu, utenda wewe ni wa utukufu katika utakatifu.
Number one, praise is a tool of freedom.
Cha kwanza, sifa ni silaha ya kuwekwa huru.
Praise is a tool of freedom.
Sifa ni silaha ya uhuru.
When Paul and Silas were in the prison, the Bible says their hands were tied, their legs were tied, but their mouth was not tied.
Wakati Paulo na Sila walikuwa katika jela, Biblia inasema mikono yao ilikuwa imefungwa, miguu yao ilikuwa imefungwa, lakini mdomo yao haikuwa imefungwa.
The Bible said they began worshiping and praising God.
Biblia inasema wakaanza kuabudu na kumsifu Mungu.
Let me tell you, brethren, there comes a time that things are not going the way you want.
Nikwambie mpendwa, inafika wakati mambo hayaendi vile unataka, kwako kuwa sawa.
For you to be set free, lift up your voice and begin praising God.
Inua sauti yako na uanze kumsifu Mungu, kwa sababu sifa ni silaha ya ukombozi.
Because praise is a tool of liberation. And the Bible says he comes to dwell in the praises of his people.
Biblia inasema anakuja kukaa uweponi wa watu wake.
Where there is praise, God is there.
Mahali kuko na sifa, Mungu yuko pale.
Hallelujah.
Haleluya.
Am I speaking to someone?
Je, nazungumza na mtu?
Lift up your voice.
Inua sauti yako.
Lift up your voice and praise the Lord.
Inua sauti yako na umsifu Mungu.
Even when the situation does not look good
Hata kama hali haionekani vizuri
and everything is spelling doom,
na vitu zingine, vitu zinaonekana ni kama ngumu, tumia sifa
use praise as a tool of freedom.
kama silaha ya ukombozi.
Number two, praise is not a religious activity.
Cha pili, sifa si kitu cha kidini.
Many a times we use praise as a tool of as a religious activity.
Mara nyingi tunatumia sifa kama kitendo cha kidini.
Wacha praise watuimbieko wimbo moja, alafu ndio tukaribishe mhubiri.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You know, you need to, it is spontaneous. It has to come. You know, nobody told Miriam, pick up a tambourine and begin singing. It was just spontaneous.
Inakuja yenyewe.
It came from the heart.
Inatoka moyoni.
Praise has to come from inside you.
Sifa inafaa itoke ndani mwako.
I like saying this.
Napenda kusema hivi.
When if just, I think it is still continuing. There is music festival, national music festivals in Kibabii. It's in Bungoma County. So Bungoma County has been hosting national music festivals.
Kuna muziki wa kitaifa ambao unaendelea pale Bungoma.
For you to please the judges,
Kwa wewe kupendeza wale ambao wako pale mbele,
if you are going to perform, I'm saying perform, not ministering.
kama unaenda kutumbuiza,
That song, you should first of all internalize it.
huo wimbo lazima uiweke ndani mwako.
Let it please you first.
Wacha ikupendeze wewe kwanza, sasa itoke ndani mwako.
Let it come from you. So that when you are singing, it is inside you.
Unapoimba iko ndani mwako.
You can make somebody else to be attracted to what is in you.
Unaweza fanya mtu mwingine avutiwe kutokana na kile kiko ndani mwako.
But if you are doing it from your mouth,
Ukiifanya kutoka kwa kinywa chako,
utafanyako tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
So when we say imbako wimbo moja alafu tu tukaribishe Muumbi. Sasa hiyo wameimbako tu, hawajasifu. Wamefanya nini?
Wameimbako.
Na alafu umewafanya hao kukuwa nini? Waimbi. Wamekuwa
Waimbi.
si wa huduma. Aha. Are you getting it?
Unapata waimbi.
Wamekuwa nini? Wewe ni muimbi. Praise the name of the Lord.
Amen.
And many a times we mistake that.
Mara nyingi huwa tunakosea hapo.
If we are going to lift up the level of worship and the presence of God to come down
Kama tunaenda kuweka kiwango cha sifa na kuabudu juu na Mungu ashuke makanisani mwetu.
in our church, praising and worshiping should be given good time.
Kusifu na kuabudu inafaa ipewe wakati mzuri.
Aha. Just as we who speak, sisi wenye tunasema, tunapewa.
Kama tu
Because
Kwa sababu
God dwells in the praises of his people.
Mungu huketi uweponi mwa watu wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ukisema imbako wimbo moja, sijui kama Mungu atakuwa amekuja
Alishakuwa
ameshuka. Wakati umeimba tu kawimbo kamoja alafu
anakuja.
wacha nisiingilie hapo sana. 3, praise brings liberty and makes a difference.
Tatu. Sifa huleta ukombozi na kuleta utofauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It brings liberty and makes a difference.
Inaleta ukombozi na pia inaleta utofauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You remember the story of David
Nakumbuka habari ya Daudi
and Saul.
na Sauli.
Saul was possessed, si ndio?
Sauli alikuwa amepagawa.
The Bible says Saul was possessed by an evil spirit.
Biblia inasema alikuwa amepagawa na roho chafu.
And so what was making him free
Nini kilikuwa kinamkomboa?
is by calling David to play the harp and sing for him.
Kwa kuita Daudi kucheza kile kinanda na amuimbie.
So the moment they used to sing for him,
Wakati walikuwa naimba,
the evil spirits will go away.
hayo mapepo yangeondoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You cannot go before and The king and come out empty-handed.
Hauwezi enda mbele ya mfalme na utoke mikono mitupu.
If the king comes down,
Mfalme akikushuka,
he will search your heart and see where you are bound and liberate you.
atachunguza moyo wako na aone ni wapi umefungwa na akukomboe.
So when we are praising here God
Wakati tunamsifu hapa Mungu,
and we are singing and dancing and jumping up, just know there are some demons that are running away and running away and running away.
tunaimba na kuruka juu, ujue kuna mapepo ambayo yanakimbia na kuondoka.
Hallelujah.
Haleluya.
You don't believe me?
Hauamini hiyo?
They are. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Because the presence of God comes down.
Kwa sababu uwepo wa Mungu hushuka.
There are testimonies that I have heard.
Kuna shuhuda ambazo nimesikia
Sometimes when we are praising or sometimes when we are worshiping, somebody just says, when we were praising God, I felt a burden leave me.
saa zingine wakati tunasifu ama tunaabudu, mtu anasema wakati tulikuwa tunasifu
And I felt I am light.
nikasikia mzigo ukaniondokea, nikasikia niko mwepesi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Sasa we ukienda church, usikuwe unaongojea mhubiri ahubiri. Unasikia? Alafu akuite akuwekee mkono kwanza. Yaani umesikia? Maana ukombozi wako unaweza kukua kwa hiyo tu session ya praising. Ama ukombozi wako inaweza kukua katika session ya worship. Ama ukombozi wako uje wakati mnenaji ananena. Ama uje wakati anakuombea. Bwana Yesu asifiwe. So every way God works out.
Amen. Kwa njia ile yoyote Mungu hutenda,
And we have different graces.
na tuko na neema tofauti.
God can give me a grace that when I sing, people are set free.
Mungu anaweza kupea neema wakati naimba tu watu wanawekwa huru.
But he can give some another person a grace that when he lays hands, people are set free.
Anaweza pea mwingine neema anapokuwekea mkono watu wanawekwa huru.
Bwana Yesu asifiwe. So when you come to a conference like this,
Amen. Unapokuja kwa kongamano kama hili,
just be sensitive in the spirit.
kuwa makini katika roho.
Number 4, Psalms. Psalms 151 tumesoma, we have sung.
Cha nne
It is a device through which divine intervention enters your life.
ni njia ile ya kiungu ambayo inaingia kwa maisha yako.
Praise.
Kusifu
It is a way in which divine intervention enters your life.
ni njia ambayo mwingio wa kiungu unaingia kwa maisha yako.
God comes down in your praises.
Bwana hushuka katika sifa zako.
You know, other people wait until we have praise and worship team standing here.
Watu wengine wanangoja mpaka kikundi kisimame hapa.
Praise, you need to praise God every day.
Tunafaa kumsifu Mungu kila siku,
Praise, you need to praise God even every hour.
hata tunafaa kumsifu kila saa,
I've said not just in singing, but also in words.
si tu kwa kuimba, hata pia katika maneno.
Number 5.
Cha tano,
Naenda haraka because your time, I'm timing. Oh. Hallelujah. It is a means through which God takes over your battles.
haleluya, ni njia ambayo Mungu huchukulia pale vita vyako.
Praise the name of the Lord.
Amena.
You remember the story of Jehoshaphat?
Nakumbuka hiyo habari ya Yehoshafat.
Hallelujah.
Haleluya.
And God told him, you will not go to war with arrows and spears when they have besieged you.
Mungu akamwambia hautaenda vitani na mishale na mikuki wakati wamewazunguka,
And the army that was against them was great.
na jeshi lililokuwa kinyume chao ilikuwa kuu.
The Bible says it was like the sand of the sea.
Biblia inasema ilikuwa ni kama mchanga wa baharini.
And God told them, pick up your weapons of music.
Na Mungu akawaambia, chukua silaha zenu za sifa za muziki.
The enemy has come with arrows and spears and the chariots.
Adui amekuja na mishale na mikuki na majeshi,
But you go before against him with praises and exalting your God.
lakini endeni kinyume chao na sifa, mkiinua Mungu wenu.
Let me tell you somebody, when the enemy rises up, lift up praise, because it is a time when God takes Over your battle.
Niwaambie kitu, wakati adui anainuka, inua sifa, kwa sababu ni wakati Wakati Mungu anachukulia ushukani vita vyako, Biblia inasema aliwapiga wale adui,
And the Bible says he ambushed the enemies. They turned against each other. And the Bible says they even helped one another to finish the other.
wakageukiana mmoja kwa mwingine. Biblia inasema wakasaidia mmoja kwa mwingine kumaliza mwingine.
Oh, hallelujah.
Haleluya!
When you praise God, God takes over your battle.
Wakati unamsifu Mungu, Bwana anashikilia vita vyako.
The Bible says in Isaiah 42 that I will come down like a mighty man of war.
Biblia inasema Isaya 42, nitashuka chini kama mfalme mkuu wa vita.
When you praise me, I will roar.
Wakati unanisifu, nitanguruma,
I will come against my enemies.
nitakuja kinyume cha adui.
The enemies of God are your enemies.
Maadui wa Mungu ni maadui zako.
When you lift up praise, God comes like a mighty man of war and he roars.
Wakati unainua sifa, Mungu anakuja kama Mungu mkuu wa vita na ananguruma.
The moment he roars, the enemies are finished.
Wakati ananguruma, maadui wamemalizika.
Hallelujah.
Haleluya,
Praise the name of the Lord.
amen.
Praise. Tell somebody praise.
Ambia mtu sifa,
Come on, tell another one praise.
ambia mwingine sifa.
Lift up your praise to God.
Inua sifa zako kwa Mungu.
Church, I want to tell us, if there is anything the devil does not want us to know, it is us praising our God.
Nataka kutuambieni kama kuna kitu ambacho adui hataki tujue, ni sisi kumsifu Mungu wetu.
When we praise him, he will fight for us.
Wakati tunamsifu atatupigania.
When we praise him, he will come against our enemies.
Wakati tunamsifu
When we praise him, we will be liberated.
atapigana kinyume na adui zetu. Tunapomsifu tutakombolewa.
When we praise him, we will receive our freedom.
Wakati tunamsifu tutapokea uhuru wetu.
When we praise him, we will hear from God.
Wakati tunamsifu tutasikia kutoka kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Praise number 6 is celebrating what is written.
Sita, sifa ni kusherehekea kile kimeandikwa.
Shangilia, piga kelele kwa Bwana. Shangilia, piga kelele kwa Bwana. Ametukuka milele, ametukuka. We are celebrating what is written.
Tunasherehekea kile kimeandikwa.
Praise the name of the Lord. What is written in the Word of God.
Amen. Nini kimeandikwa katika neno la Mungu?
We celebrate.
Tunasherehekea.
Now I am going to worship
Naenda katika kuabudu
because our servants are coming in, our servants of God.
kwa sababu watumishi wa Mungu.
Let me finish up with worship.
Nimalizie kwa kuabudu.
I hope we have understood praise.
Naamini tumeelewa sifa.
Hallelujah. Are we together?
Haleluya. Je, tuko pamoja?
Are we going to change our perspective on praise?
Je, tunaenda kubadili mtazamo wetu kwa sifa?
Are we going to learn to praise our God so that he takes over our battles?
Je, tunaenda kujifunza kusifu Mungu wetu ili akachukulie vita vyetu?
Amen.
Amen.
Worship.
Kuabudu
It is expressing reverence.
ni kuonyesha kule kutegemea,
To have a sense of awe. To bow low to before an object of worship
kushuka chini katika kiwango cha kuabudu
and to make obeisance.
na
Ni kunyenyekea? Amen. Worship is the highest level of praise.
kuabudu ni kiwango cha juu cha sifa.
The Bible says, let everything that has breath praise the Lord.
Biblia inasema wacha kila kitu ambacho kiko na pumzi ikamsifu Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let everything that has breath praise the Lord.
Wacha kila kitu ambacho kiko na pumzi ikamsifu Mungu.
This explains why you can find a drunkard.
Hii inaelezea kwa nini unaweza pata mlevi.
Amelala kwa mtaro. Alafu anafanya nini? Si ana praise. Because the Bible says, let everything that has breath praise the Lord.
Biblia inasema kila kitu ambacho kiko na pumzi kikamsifu Bwana.
Praise the name of the Lord.
Amen.
But not everything that has breath can worship the Lord.
Lakini si kila kitu ambacho kiko na pumzi kinaweza mwabudu Bwana.
Are you getting it?
Unapata?
For you to worship God, you need to have a personal relationship with Him.
Kwako wewe kumwabudu Bwana, unafaa kuwa na uhusiano wa kibinafsi na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because worship
Kwa sababu kuabudu
is what brings intimacy
ndio inaleta ule ukaribu kati yako wewe na Mungu.
between you and God. Praise the name of the Lord.
Amen.
When you worship God,
Wakati unamwabudu Mungu,
worshiping, we praise God for what He has done.
tunamsifu Mungu kwa kila amefanya.
Si tumeongea juu ya praises. But we worship God of who He is.
Lakini tunaabudu Mungu kwa jinsi alivyo.
Who is God in your life?
Mungu ni nani maishani mwako?
When you get a revelation of who God is in your life,
Wakati unapata ufunuo kwa Mungu ni nani maishani mwako, kwa hivyo unaweza mwabudu kwa jinsi alivyo.
then you can worship Him of who He is. Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Amen.
So worshiping God is a higher level of praise.
Kuabudu ni kiwango cha juu cha sifa.
You need to have a personal encounter with God.
Unafaa ukuwe na hali ya kibinafsi ya kukutana na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So that you can be able to worship Him.
Ili ukaweze kumwabudu.
And I want to say this.
Nataka kusema hivi.
Many people think now, ukitaka kuworship, I said praise and worship is not necessarily singing. Si ndio?
Nilisema si lazima kuwe kuimba.
You can even worship God in words.
Unaweza mwabudu kwa maneno, pia unaweza msifu kwa maneno.
And you can praise Him in words. Praise the name of the Lord.
Amen.
Not just singing.
Si tu kuimba.
And you see, what did I want to say? Now it is getting out of my head. When we worship God,
Wakati tunamwabudu Mungu,
we are telling Him, God, you are my healer.
tunamwambia Mungu, wewe ni mponyaji wangu.
Because He has shown Himself as a healer to you.
Kwa sababu amejionyesha kama mponyaji kwako, Jehova Rafa.
Jehovah Rapha. You know, when Jacob was
Wakati Yakobo alikuwa anaenda,
running away from his brother, the Bible says he slept somewhere.
alikuwa anamkimbia nduguye, Biblia inasema akalala mahali.
And when he slept, he saw angels ascending and descending on a ladder.
Wakati alilala, akaona malaika wanapanda wakishuka kwa ngazi.
When he woke up, he said, kumbe God was here and I didn't know.
Alipoamka akasema, kumbe Mungu ulikuwa hapa na mimi sikujua.
There was a revelation. God revealed himself to Jacob.
Kuna ufunuo ambayo Mungu alijifunua kwa Yakobo.
And Jacob called the place what?
Na Yakobo akaita hapo mahali nini?
Huh? Aliita nini? The house of God, Bethel.
Nyumba ya Mungu, Bethel.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Because he saw angels descending and ascending on a ladder.
Kwa sababu aliona malaika wakipanda na kushuka kwenye ngazi.
The way God reveals himself to you
Vile Mungu hujifunua kwako,
is how you will worship God.
hivyo ndivyo utamwabudu Mungu.
And many a times we make this mistake
Na saa zingine huwa tunakosea,
that when we say now we want to worship God, sasa tunaanza kuimba wimbo ya pole pole.
tunasema sasa tunataka kumwabudu Mungu.
Hiyo ndio kuworship Mungu, si ndio? Haleluya. Kuna wakati nilienda mkutano mahali tulikuwa mkutano mahali and the late Dan Odhiambo was there. Wakasema let us worship God, and a brother said, akachukua mic akasema, ingia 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 uwe mmoja wa kondoo.
Akasema tuabudu, ndugu akasema.
Now he's worshiping God because amepunguza speed.
Sasa anaabudu Mungu.
Ha. So you know that he took the mic and said, brother, that is not a worship song.
Huyo mchungaji akachukua microphone akasema hapana, hii si wimbo ya kuabudu.
Where are we in gearing? Go and sing that song there in the crusade.
Hizo zinaimbwa huko nje kwa crusade.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I want to help us because I want to finish.
Nataka tusaidie kwa sababu nataka kumalizia.
The topic is long.
I want to help the praising, those who lead us in praise.
Wale ambao wanatuelekeza katika sifa.
And please, I always tell them, my team, I told them, you are ministers.
Kikundi changu nawaambia nyinyi ni wahuduma.
So when you come before people, you are ministering to them.
Unapokuja mbele ya watu
You are not performing.
unawahudumia, hauwatumbuizi.
Hallelujah. Make sure there is something that you are releasing
Hakikisha kuna kitu unaachilia
that people can see.
ambacho watu wanaweza kiona.
Just as we have said, praise gives liberty and freedom.
Kama vile tumesema ya kwamba sifa zinapeana uhuru.
Let somebody get out of there and not just get out of, he's just excited, but get out of there, he has had an encounter with God.
Wacha mtu aondoke mahali pale, asitoke tu hapa akiwa amefurahi, lakini aondoke mahali pale amekutana na Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Walimu wanasemanga wakati wanaenda kufunza, wanasema sijui objective of the lesson, sijui nini of the lesson and whatever.
Malengo,
Mimi si mwalimu. Lakini sasa ile yenye unataka mwisho, After umeshafunza lesson yako yenye unataka wanafunzi wapate, tunasemanga nini, Madam Reverend?
pate outcomes,
Si ndio? That should be your outcome.
matokeo
That is what you will be looking after as a minister.
hayo ndio inafaa kuwe. Hayo ndio matokeo unafaa utazamie.
Not an excitement that niliimba na watu wakaruka na watu wakafanya nini. Hapana. Unaweza kuwa umesisimua tu watu. Hallelujah. Na wamebaki na mashida zao.
Zao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine hawawezi sisimuka, lakini Mungu amewashughulikia. Maana yeye huketi katikati ya sifa za watu wake.
Watoto wake.
Na kwa hivyo wewe ambao unashika mic hii unaongoza, lengo lako zaidi na zaidi liwe ya kwamba Mungu naye msifu anashuka, anakaa katikati ya hao watu, ili chochote ambacho wanapitia Mungu awashughulikie.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So when we are praising, watch out on the songs we are singing.
Wakati tunasifu, angalia hizo nyimbo tunaziimba.
There is songs for praises.
Kuna nyimbo za sifa,
There is songs for worship.
kuna nyimbo za kuabudu,
There are songs for encouragement.
kuna nyimbo za kutia moyo,
There are songs for ministering.
kuna nyimbo za kuhudumia.
Na zingine za kutumbuiza.
Zingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zingine ni za kutumbuiza. So watch out what you are singing.
Angalia ni nini unaimba.
Be careful.
Kuwa makini.
Choose your songs right.
Chagua nyimbo zako vizuri.
Make sure you are worshiping if it is worshiping. And I said worship is telling God who he is.
Tumesema kuabudu ni kuambia Mungu yeye ni nani.
Wewe ni nani katika maisha yangu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And praising is telling God of what he has done,
Na kusifu nayo kumwambia Mungu kwa kile amefanya,
how good he is.
vile alivyo mzuri,
Praise the name of the Lord. You compliment him. You praise him. Praise the name of the Lord.
unamsifu.
And I have given you examples. Bwana Yesu asifiwe.
Nimeshawapa mifano.
So when we are leading people,
Wakati tunaelekeza watu,
this is how we should do it.
hivi ndivyo tunafaa kufanya.
Let us give time to pray
Wacha tupate wakati wa kuomba na
and seek God. Let God give you a revelation of the people you are going to minister to.
Bwana akupe ufunuo wa watu ambao unaenda kuwahudumia.
And then when you stand up,
Wakati unasimama,
you know what you are going to do.
unajua kile unaenda kufanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara nyingi praise and worship wengi, sisemi wa hapa, wa hapa ni wazuri, wa Gospel Revival Springs ni wazuri. Wengi hawapendi ku practice
Mazoezi.
na wengi hawapendi kuomba. Brethren, what we need, it is good you have a gift.
Ni vizuri uko na hicho kipawa,
But that gift without an anointing,
Lakini kipawa hicho bila upako
will take you nowhere.
hakitakupeleka mahali.
Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That gift without a character,
Hiyo kipawa bila tabia
it is a time bomb. Umesikia?
ni bomu ya wakati.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Be in the presence of God.
Kuwa katika uwepo wa Mungu.
Let God make you,
Wacha Bwana akutengeneze, akupe tabia.
give you a character that even when you go where you will not, unajua many of times kwa sababu tunaonekana kama praise, we want to feel like sisi ndio wale, nisiposhika hiyo mic hawata. In fact hao wamengoja tu mimi nikuje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu hakuna order. Every praise and kuwa na rules.
Mpangilio na sheria.
There is no place without rules.
Hakuna mahali ambapo panakosa sheria.
Wakati nilikuwa college, nimemaliza. Wakati nilikuwa college, I was given to lead praise and worship, and I was also the leader of intercession.
Niliongoza sifa na kuabudu na pia maombezi.
And watu wangu wa praise walikuwa wanakataa kukuja maombi. Kwanza wachezaji vyombo wakuje, alafu ikifika Jumapili tu wameingia kwa vyombo. Siku moja nikasimama nikawaambia, stop, sit down.
Wacha keti,
Today we will sing without.
tutacheza bila vyombo leo.
Hallelujah.
Amen.
Na ibada ikaendelea bila vyo.
Bila vyombo.
Next time hawakukosa kukuja maombi, walikuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na rules tukafuata. But when we were in college, if there was a praise and worship team that was feared, when we are going to intercollege, it was our praise and worship team.
Tukiwa katika chuo, kama kuna kikundi kilikuwa kinaogopa, wakati tukienda kukutana na wengine, ilikuwa kikundi chetu.
Because we were together.
Tulikuwa pamoja, tuliomba pamoja, tulikuwa tunaenda huko nje tukifanya maombi.
We used to pray together. We even went for retreats for prayer. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And we because of that, God helped us.
Kwa sababu ya hiyo Mungu alitusaidia.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise and worship.
Sifu na kuabudu.
The church inakosa uwepo maana hatujamuinua Mungu anavyostahili.
Kanisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema hata kuna wakati ambapo Elisha, I think it is Elisha. The Bible says ya kwamba alikuwa anataka kutoa unabii. Akasema niitieni mcheza kinanda.
Kinanda.
Wakati alipocheza kinanda, unabii ulitoka. Kanisa limejengwa katika misingi za mitume na manabii. Ili kukuwe na unabii wa kweli kanisani na kuwe na mitume ambao wanafanya kazi yao mizuri, inabidi sifa na ibada inuliwe.
Amen.
Na ndivyo nilisema, it is not a religious activity.
Ndio nikasema
Let it be in us.
si tendo la kidini, iwe ni sehemu yetu.
Let it be part of us. Let us, all of us, even the ministers, wahubiri wafanye, let us, wacha tuchangie wote kuinua praise and worship in our churches.
Katika makanisa yetu tutaona utofauti.
And we're going to see a difference. Invest in praise and worship.
Wekeza katika kikundi hicho, wekeza katika vyombo,
Invest in instruments. Invest in the lives of the praise and worship team.
wekeza katika maisha ya hawa,
You will see a difference.
utaona utofauti.
You will see God speak.
Utaona Mungu akinena,
You will see God exalted in our churches.
utaona Mungu akiinuliwa katika makanisa yetu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza inuka sasa umwambie Bwana asante, maana umenifunza juu ya ibada na sifa. Nainua mikono zangu juu, ninasema Mungu nisaidie ya kwamba wakati huu ninabadilisha mawazo yangu juu ya sifa na kuabudu. Sio sifa na kuabudu, si praise and worship team, lakini sifa na kuabudu inahitaji mimi mtoto wa Mungu niweze kukusifu na niweze kukuabudu. Inua tu sauti yako, mwambie Bwana asante. Asante Mungu. Asante Mfalme. Asante maana unaniwezesha.
Ya kwamba ninabadilisha mawazo yangu. I'm changing my mindset. I am going to worship you.
Nabadilisha mawazo yangu. Ninaenda kukuabudu, naenda kukuinua, naenda kukutukuza, naenda kulitukuza jina lako, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu.
I'm going to exalt you. I'm going to glorify thee. I'm going to magnify your name because you are God Almighty. The Bible says, I worship you in the beauty of your holy name.
Biblia inasema ninakuabudu katika uzuri wa utakatifu wako, nitakuabudu katika uzuri wa utakatifu wako.
I worship you in the splendor of your holiness. Today I worship you, God.
Leo ninakuabudu Mungu, leo ninakuabudu Bwana, leo naliinua jina lako, leo nalitukuza jina lako.
Today I worship you, Lord. Today I exalt your name. Today I magnify your name. You are beautiful, my God.
Wewe ni mzuri Bwana,
Everything that you made is beautiful.
kila kitu unachokitenda ni kizuri.
And today I say, just say thank you.
Nasema asante
Oh, for making me what I am today.
kwa kunifanya niwe jinsi nilivyo leo.
I exalt your name, Lord.
Naliinua jina lako Bwana, nalibariki jina lako Yesu, na kuheshimu.
I bless your name, Jesus. I honor you. Awesome is your name.
Jina lako ni kuu, jina lako ni kuu, jina lako ni takatifu.
Mighty is your name. Holy is your name. Come on, somebody just worship him.
Mtu unaweza mwabudu tu Bwana kwa dakika 2.
For 2 minutes, say of his beauty.
Mwambie vile alivyo mzuri, mwambie yeye ni wa ajabu, mwambie yeye ni mkuu.
Say he's wonderful. Say he's great. Oh, he's Jehovah Rapha, God that healeth our diseases.
Anaitwa Jehova Rafa, Mungu ambaye aliponya magonjwa yetu.
He's Jehovah Nissi, God our banner.
Anaitwa Jehova Nisi, Bwana bendera yetu.
He's Jehovah Jireh.
Yeye ni Jehova Jireh, anapeana mahitaji yetu.
He supplieth our needs. Today we worship you.
Leo tunakuabudu, leo tunakuheshimu, leo tunakuinua.
Today we honor you. Today we exalt you. Oh, Rabazeka malabozeke rebalabozeke.
Tunasema wewe ni mfalme mkuu, Mungu wetu.
Zabalabozeke remayanta.
Hatujaona Mungu mwenye upendo kama wewe.
Zabalaboyanterebozeke.
Tunakiri na kutambua ya kuwa wewe ni mtakatifu, unayotenda ni mengi.
Rebalaboshika mazeke yanta.
Hakuna jina lililo kama jina lako.
Rabalaboyanterebobozeke. Haja ya moyo wangu, kilio cha moyo wangu, tamanio la moyo wangu ni kuone, ni kuone. Sema haja.
Haja ya moyo wangu, kilio cha moyo wangu, tamanio la moyo wangu,
Haja ya moyo wangu, kilio cha moyo wangu, tamanio la moyo wangu ni kuone, nikuone, nikuone. Sema Nifanye nini?
Nikuabudu.
Natamani
Nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu.
Natamani,
Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu.
Nifanye nini?
Nikuabudu.
Natamani,
Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu.
Nifanye nini?
Nikuabudu.
Inua sauti yako useme natamani asubuhi ya leo.
Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu.
Sema tena.
Nikuabudu.
Inua mkono wako mara ya mwisho useme natamani.
Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu.
Nifanye nini?
Nikuabudu. Sema Yesu we. Yesu, jina lako Yesu, nakutamani, nakutamani. Sema Yesu we. Yesu, jina lako Yesu, nakutamani, nakutamani.
Haleluya! Jinsi tumesimama hivyo, tumefunzwa juu ya sifa, tumefunzwa juu ya kuwa.